Habari, karibu tena kwenye YouTube channel yangu. Leo ninaongelea kuhusiana na online dating websites ambazo tuliziongelea kwenye ile live talk au live interview na Shena. Na wakati tunafanya live interview, mwishoni kabisa tulitaja website ambazo ni trustworthy au ni legit, ambazo zimekuwa na matokeo mazuri kwa watu kwenye kudate online. Lakini sasa cha ajabu nimekuja napata maswali yale yale. Jamani, website si kitu kingine, jamani, watu hamsikilizi interview mpaka mwisho. Na kwa sababu watu hamsikilizi, naelewa ni kwa sababu ya MB, lakini jitahidi uweze kupata, yani ujihakikishie kwamba umeelewa kitu ambacho unaenda kukifanya, au umeelewa interview, au umeelewa kitu ambacho, kwa mfano, kuna watu ambao wamekuwa anasikiliza tu dakika chache alafu anaenda ana create nini, ana create account kwenye hizo website, alafu mwisho wa siku kinachokuja kutokea sasa, umecreate, unaenda unapigwa na kitu kizito, ndio unakuja kurudi tena, unakuwa unahisi kama tumekudanganya watu wale, tunaonekana kama sisi ni wale tu kwamba tumeongea tu kwa namna ya kuongea. Jitahidi uelewe, kwa maana unavyoelewa ndo unajikuta unajipatia information zaidi ambayo itakusaidia wewe hata ukienda kukutana na kitu kizito huko kisikuwe kimekuumiza sana. So nitaweka hizi linki na nitaweka zile ambazo Shena alizitaja wakati tumefanya live talk. Alafu mwisho wa siku nitaweka na additional zingine ambazo ni trustworthy au ni legit, ambazo zina nini, zinakuwa hazikuwa associated sana na udukuzi au na wezi. Kule kuna wezi jamani, wezi tu wa kutosha wapo. Kwa hiyo ni jitahidi kujipatia information, kujipatia taarifa sahihi kabla hujaanza kufanya chochote. Yaani jipe muda, tulia, jitahidi, vumilia, tafuta information. Najua MB ni tatizo, jitahidi kukusanya MB zako, tafuta hata kama ni mwezi, unajitahidi kusikiliza kupata information tofauti tofauti tofauti, alafu mwisho siku sasa ndo kaenda ku create account. Itakusaidia. Kwa hiyo sasa nitakuwa nimefanya kama ambavyo nilifanya ile link ya scholarship. Nilikuwa na update links kila siku na update ambazo nikipata link naweka, nikipata link naweka. Kwa na yenyewe nitaweka namna hiyo. Nitaanza na zile ambazo Shena aliziongeza na matokeo mazuri, afu nitaweka addition. Kwa nitaiweka na nitaweka kwenye comment. Jamani, ni kwenye comment na kwenye kule kwenye nani leo tunaita ni description nitaweka pia. Lakini comment ndo mara nyingi huwa na update. Kwa hapo ndo utazikuta hizo link. Jamani, mtu asiniulize tena swali. Asanteni kwa kunisupport. Kama mtu una comment, una additional, weka hapo chini kwenye comment. Kama una kitu labda utakuwa una link na unaifahamu, labda sio na namna gani, wewe weka tu hapo chini, watu tutawasaidia watu wengi. Sikiliza interview. Kuna watu wana comment jamani, mpaka unaanza kusema Mungu wangu, hii elimu itakuja kuondoka, sio leo. Amini hii nani leo watu mpaka waje kuelewa kwamba hivi vitu ni real, sio leo, kwa sababu kuna watu wanatoa comment na wanakatisha na tamaa. Asante sana, yanapenda.